Pengine haya matukio tunayoyaona kati ya Urusi na Ukraine, yani vita ambayo inaendelea, mapigano ambayo yanaendelea, pengine unaweza ukawa unajiuliza yameanzia wapi, nini kilichosababisha hizi nchi mbili kuanza kurushiana makombora ya kivita kiasi hiki mpaka kupelekea watu kufariki dunia. Pengine hujui, pengine unajua, lakini bado hujapata ukweli kamili ambao unaopelekea Urusi na Ukraine kuendelea kupigana vita. Mmoja ni mkorofi na ni mbabe ambaye hajawahi kushindwa kwa kila ambacho anakiamini yeye. Mataifa mengi duniani makubwa, yani nchi kubwa duniani na zenyewe zinakuwa na wasiwasi na huyu jamaa, sio mwingine bali ni huyu Vladimir Putin ambaye ni rais wa nchi ya Urusi. Nataka nikupe mkasa kamili nini kimesababisha mpaka hizi nchi kuanza kupigana vita ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. Fahamu kuwa kama ilivyo Urusi, Ukraine ni nchi ya Ulaya Mashariki. Kabla ya mwaka 1991, nchi zote mbili zilikuwa ni sehemu ya Umoja wa Kisovieti. Ukraine ni nchi iliyopo barani Ulaya. Idadi ya watu wake inakadiriwa kuwa milioni 44 tu, lakini Urusi ni nchi kubwa zaidi duniani. Idadi ya watu wake ni milioni 144, ambayo ni kubwa kabisa tukizungumzia swala ukubwa wa nchi. Baada ya kuvunjika Umoja wa Kisovieti, muunganiko wa nchi mbalimbali zikiwemo Urusi na Ukraine huko Ulaya Mashariki, yani baadaye kulikuwa na muunganiko nchi nyingi nyingi huko. Sasa Ukraine iliweka utegemezi na kufanya biashara na nchi za Magharibi ambao ni Marekani na washirika wake. Kitendo hiki kimekuwa kikiudhi Urusi ambayo inaona kwamba Ukraine kuwa karibu na nchi za Magharibi inaathiri usalama wake na maslahi yake. Basi kila mmoja anakuwa na jami dhidi ya mwenzie. Mwaka 2014, Rais Viktor Yanukovych wa Ukraine aliondolewa madarakani na kukimbilia uhamishoni Urusi. Huyu Rais Yanukovych alikuwa mshirika mkubwa wa Urusi na wakati wa utawala wake alifanya mambo mengi kuipendelea Urusi. Sasa baada ya rais huyo kuondolewa madarakani, Urusi ilivamia na kuiteka sehemu ya Ukraine, Crimea, na kuifanya sehemu yake. Hii sehemu ni kisiwa ambacho ilikuwa ni kisiwa cha Ukraine, lakini sasa kwa sababu ya ubabe wa Urusi wakavamia hicho kisiwa cha Crimea, ikawa chini ya Urusi ambayo ilinyang'anywa. Yanukovych ambaye alikuwa rafiki mkubwa wa Urusi kuondolewa madarakani, ushirikiano wa Ukraine na Umoja wa Ulaya umeongezeka zaidi na ushirikiano huo umeimarishwa zaidi baada ya rais wa sasa wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuingia madarakani, jambo linalomuudhi sana Urusi chini ya Rais Putin. Zelensky, msomi wa sheria ambaye aligeukia uigizaji na ucheshi, alichaguliwa kuwa rais wa Ukraine mwaka 2019. Siku chache tu baada ya kuchaguliwa, ziara yake ya kwanza rais huyu alitembelea makao makuu ya Umoja wa Ulaya na NATO. Urusi inaudhika kwa haya matendo. Sasa Urusi imeamua kuingia vitani ili kuzuia ushirikiano zaidi kati ya Ukraine na Umoja wa Ulaya, NATO pamoja na washirika wao. Jana Zelensky amesema anajua lengo namba moja la Urusi ni kutaka kumfilisi yeye pamoja na familia yake. Mpaka sasa watu zaidi ya 130 wakiwemo wanajeshi na raia wa kawaida wameuawa. Hali inazidi kuwa tete nchini Ukraine ambapo Wizara ya Ulinzi ya nchi hiyo imesema imelipua daraja la mto wa Tetelivi uliopo kaskazini mwa mji wa Kyiv kwa jitihada za kuzuia wanajeshi wa Russia kuvamia eneo hilo, yaani wanajeshi wa Urusi kuvamia hilo eneo. Katika taarifa yake, wizara hiyo imesema wameanza kuzuia majeshi ya Urusi kuendelea kuingia kwa kutumia mpaka wa Belarus uliopo mbali kilomita 32 kufika mji mkuu. Hii vita bado ni mbichi kabisa na inaendelea kuwa ya moto. Nikurudishe nyuma, mvutano kati ya Ukraine na Urusi umefika kiwango cha zaidi kwa miaka mingi, lakini juhudi za kidiplomasia pia zinafanya kazi kwa bidii kutafuta suluhisho la mzozo huo. Kuna masuala mengi nyuma ya mzozo huo ambao ulianza miongo kadhaa iliyopita na kuhusisha nchi katika eneo zima. Hapa tunaangalia kile tunachojua kuhusu mgogoro huo. Mizizi ya hatua ya hivi punde kati ya nchi hizo mbili inaanzia Oktoba 2021.
Hapo ndipo uwekaji mkubwa wa wanajeshi wa Urusi kwenye mpaka wa Ukraine ulipoanza. Yani mpakani hawa jamaa wakaanza kujipanga vya kutosha, yani Warusi wakawa wanaweka vikosi vyao huko katika maeneo ya mipaka. Ripoti za picha za satellite na kijasusi zimefichua kuwa zaidi ya wanajeshi 100,000 sasa wako karibu na eneo hilo ambalo ndiko walikoweka kambi. Basi Wizara ya Ulinzi ya Urusi pia imetoa picha za mazoezi ya kijeshi. Unaambiwa vita inaendelea kuwa ya moto. Vifaa vinavyohusika ni pamoja na bunduki za kijeshi, mizinga ya vita, magari ya mapigano. Ukraine imeibua wasiwasi juu ya majeshi hayo ya Urusi karibu na mpaka wake, ingawa serikali yake pia ilisisitiza kuwa haiamini kuwa Urusi bado iko katika nafasi ya kuchukua hatua za kijeshi. Msimamo wa Urusi ni kwamba kutuma kwao kijeshi sio tishio kwa Ukraine, na inasema ina haki ya kufanya chochote inachotaka na jeshi lake ndani ya eneo lake, na kwa sababu hiyo wao wako ndani ya Urusi na sio nje ya Urusi. Wengine wanasema huenda likawa jeshi kubwa zaidi ya Urusi lililopelekwa karibu na Ukraine tangu vita, yani ianze vita baridi. Na mpaka sasa hivi imepelekea mapigano ya wazi wazi. Sasa ishu nyingine kubwa ambayo imepelekea zaidi haya mambo ni swala zima Ukraine kwenda kujiunga na NATO, kitu ambacho Mrusi huwa haelewi kabisa chini ya Rais Vladimir Putin ambaye ndiye mbabe ambaye anasumbua dunia kwa sasa hivi. Tuangalie upande mwingine wa NATO. Je, NATO itajipanua zaidi na kuijumuisha Ukraine kama mwanachama mpya? Basi wachambuzi wakubwa duniani wakakaa wakaangalia na kuiandikia hii kitu. Wanaambiwa kando kupelekwa kwa wanajeshi katika mpaka wa nchi hizo mbili, kumekuwa na kutoelewana kwa kidiplomasia kati ya Urusi na muungano wa kijeshi wa Magharibi, yani NATO. Urusi ikaanza kusheki baada tu ya kupelekea wanajeshi mpakani humo. Upanuzi zaidi wa NATO kuelekea mashariki na kupelekwa kwa silaha ambayo inaweza kutishia shirika la Urusi haikubariki, kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Urusi ambaye anakwenda kwa jina la Sergei Lavrov. Urusi inapinga vikali uwezekano wa upanuzi wa NATO na inataka hakikisho kwamba Ukraine haitajiunga na NATO. Ni msimamo unaoshikiliwa na mshirika wake wa karibu China, lakini madai hayo yamekataliwa na NATO na nchi wanachama wake. Nikukumbushe tu kwamba nchi ya Urusi imekuwa na ushirika mkubwa sana na nchi ya Uchina. Yani ni watu, yani ni nchi, niseme ni kama vile ni watu ambao wako karibu sana, wanaelewana sana, na ndio maana nchi ya China au tamko la China haliko upande wa Ukraine zaidi, wapo tu upande wa Urusi, na mbaya zaidi ni kwa sababu hawajatoa tamko lolote juu ya kinachoendelea zaidi ya kuishutumu serikali ya Marekani kwamba yenyewe serikali ya Marekani inafurahia kwa sababu itawauzia vifaa vya kivita Ukraine, ambacho pengine huenda ika make sense, lakini ni kwa sababu tu ya kila nchi inataka iangalie upande wake. Na nikukumbushe tu kwamba nchi ya Uchina haina urafiki kabisa na nchi ya Marekani, yani ni kama paka na panya. Hebu tuendelee. Jamii ya Kiukraini na vyama vya kisiasa vinaamini kwamba hakuna njia bora ya kuilinda Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi kuliko kuwa sehemu ya muungano wa pamoja na usalama. Lutsevych anasema, lakini pia inaongoza kuwa wanachama wa Ukraine kwa NATO unaweza usitokee katika siku za usoni. Huko nyuma katika miaka 1990, baada ya kumalizika kwa vita baridi na kuanguka kwa muungano wa Kisovieti, NATO ilitafuta njia za kujenga uhusiano wa karibu na mataifa mapya ya Ulaya ya Kati na Mashariki yaliyojitegemea. Huu ndio wakati muungano huu ulipopanuka kuelekea mashariki zaidi, kumaanisha uwezo wake wa kijeshi na silaha umekaribia mpaka wa Urusi, na ndio maana Urusi ikaanza kupigana, imeendelea kuanza kupigana vita na mpaka sasa hivi. Mnamo Novemba 2021 alisema kuwa uwepo wa Ukraine katika muungano na uwezekano wa kutumwa kwa makombora yoyote ya masafa marefu yenye uwezo wa kushambulia mji wa Urusi au mifumo ya ulinzi ya makombora sawa na ile ya Poland na Romania itakuwa suala la mstari mwekundu kwa Moscow. Yani itakuwa imevuka mpaka kiasi kwamba Urusi inaweza ikaishambulia Ukraine.
Na kwa sasa hivi kinachoendelea, japo mataifa makubwa mengi duniani yanapinga hiki kinachoendelea juu ya vita ambayo inaendelea kati ya Ukraine pamoja na Urusi. Mtazamaji, yalikuwa ni hayo tu ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, kwamba uweze kujua chanzo ni nini na imekuwaje mpaka kupelekea hii vita iendelee kuwa ya moto sana. Mtazamaji, kama una lolote, toa maoni yako kwenye komenti. Asante, tuendelee kuziombea nchi mbili ziweze kuwa na amani na mwishowe, na sio kupelekea haya maafa ambayo yanaendelea na machafuko ya nchi.